Mkuu wa Mkoa wa Mara Mheshimiwa Kanali Evans Alfred Mtambi Juni 2, 2025 amefanya mazungumzo na wanahabari na kueleza kuwa serikali ya mkoa huu na wadau mbalimbali wameandaa kongamano la maonesho makubwa ya madini yakishirikisha wadau kutoka hapa nchini na nje ya nchi, shabaha ikiwa kutangaza fursa za sekta ya madini mkoani Mara kwa sasa.
Serikali ya mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeandaa kongamano na maonyesho makubwa ya madini. Kongamano hilo na maonyesho hayo litashirikisha wadau mbalimbali kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Lengo likiwa ni kutangaza fursa za sekta ya madini zilizopo katika mkoa wa Mara. Maonesho hayo yatafanyika kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 6 mwezi huu wa 6 2025. Yatafanyika katika uwanja wa shule ya msingi Mkendo uliopo katika manispaa ya Musoma.
Akizungumza katika kikao hiki kilichotumia dakika 33, alisema kuwa
Kongamano hili na maonesho haya litaendeshwa kwa kuzingatia kauli mbiu isemayo tuimarishe uwekezaji katika sekta ya madini mkoani Mara na tushiriki uchaguzi mkuu 2025 kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lengo hasa la kongamano na maonesho haya ni kuhamasisha uwekezaji katika tasnia ya madini kwenye mkoa wetu. Kama ambavyo nimekuwa nikieleza mara kwa mara, mkoa wa Mara ni miongoni mwa mikoa ambayo ina bahati kubwa ya kuwa na vivutio vya uwekezaji katika nyanja nyingi ikiwemo tasnia hii ya madini. Hadi tunavyozungumza, pato la mkoa wetu sasa hivi tunakwenda kwenye trilioni 6. Asilimia 18 ya pato hilo inatokana na tasnia hii ya madini.
Zawadi gani tumpe jamani, rais wetu mwema, kwa juhudi zake kwetu kutuongoza kwenye lengo letu. Zawadi gani tumpe jamani, rais wetu mwema, kwa juhudi zake kwetu kutuongoza kwenye lengo letu. Katuokoa, hatutasahau kamwe. Utumwani katutoa Rais Nyerere, asante baba. Najivunia siasa yake safi sana. Utumwani katutoa Rais Nyerere, asante baba.
Akizungumzia umuhimu wa maonesho na kongamano hili, Kanali Mtambi alisema ni kuimarisha uwekezaji katika madini ndani ya mkoa huu na hata taifa zima la Tanzania kwa ujumla, huku akiongeza na hili.
Katika uchumi wa nchi kwa ujumla, sekta ya madini kwa sasa inachangia 10%, lakini kwa mkoa wetu tuko kwenye 18%. Tunataka twende juu zaidi ya hapo. Sasa katika kongamano hili yatafanyika mambo mbalimbali kama matatu. Jambo la kwanza itakuwa ni maonesho ya teknolojia mbalimbali zinazotumika katika uchimbaji, uchenjuaji, tuseme uchimbaji na uchenjuaji wa dhahabu. Hii ikiwa ni pamoja na mitambo, kemikali na vilipuzi. Vilipuzi wengine wanaita baruti au explosives. Sasa watakaohusika na maonesho hayo ni wadau mbalimbali wa maeneo hayo kutoka ndani na nje ya nchi. Jambo la pili litakalofanyika itakuwa ni mafunzo kwa ajili ya kuwajengea uwezo wachimbaji wadogo, artisanal miners. Mafunzo hayo yakiwa yanaangazia sera, sheria, kanuni na miongozo ya uwekezaji katika sekta ya madini. Mafunzo hayo yataenda sanjari na maonesho, hivyo yataanza na yenyewe ile tarehe 3 hadi tarehe 6 Juni. Tunatarajia kuwa ile tarehe 6 itakuwa ndio siku ya kilele.
Awali Kanali Mtambi akipiga bismillah ya mazungumzo yake mbele ya vipaza sauti, tape recorder na kamera kadhaa za wanahabari, amevipongeza vyombo vya habari vya mkoa wa Mara kwa kushirikiana na serikali ya mkoa huu na viendeleze umoja na ushirikiano huu mwema.
Kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na serikali ya mkoa katika kutangaza fursa zilizopo katika mkoa wetu na kwa namna ambavyo serikali imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali katika mkoa wetu.
Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara.